Namna tuelekee mkoani Dodoma ambako baadhi ya wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameshauri muswada wa sheria ya upatikanaji wa taarifa wa mwaka 2016 uainishe ni taarifa za aina gani zinazotakiwa kutolewa na ndani ya muda gani kwa kila taarifa iwe imepatikana.
Wabunge hao wametoa ushauri huo wakati wa majadiliano kuhusiana na muswada huo na kuongeza kuwa ni muhimu kuongeza vipengele kuhusu utoaji taarifa kwa wananchi ili kuondoa mkanganyiko kuhusu muswada huo. Taarifa zaidi na Dorin Mlai kutokea Dodoma.
Baada ya kipindi cha maswali na majibu bungeni mjini Dodoma, baadhi ya wabunge walitaka kujua nini hatma ya wakulima ambao wamezalisha mazao kwa wingi na kukosa hifadhi, huku wakihofia msimu wa mvua, ambapo waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, kazi, vijana, ajira na walemavu Jenista Mhagama akatoa ufafanuzi kuwa serikali italeta maelezo ndani ya bunge baadaye katika mkutano huu wa bunge.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba nikiri kwamba waheshimiwa wabunge tumewasikia, wamelizungumza jambo hili na kuonyesha dhamira ya dhati ya kutaka kupata maelezo ya kina kutoka serikalini, tukitoa ufafanuzi wa hali hii ilivyo na yaliyojiri katika swala hili kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima kubwa ya kiti chako, serikali tunaahidi kwa haraka kadiri iwezekanavyo tutaleta maelezo ndani ya bunge hili tukufu, waheshimiwa wabunge wapate kuyasikia na kuyaelewa, na wewe pamoja na kiti chako mtatuongoza nini zaidi cha kufanya, lakini tutatekeleza hali hii ya maombi ya waheshimiwa wabunge ya kuleta maelezo haya ndani ya bunge lako, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Katika hatua nyingine, baadhi ya wabunge wakahoji juu ya uhusiano wa muswada wa upatikanaji taarifa na idara ya nyaraka na kumbukumbu ya utumishi wa umma.
Sheria hii haijagusa zile taarifa ambazo hasa hasa zinahusu moja kwa moja wananchi. Kwa mfano, taarifa za masoko, taarifa za wanunuzi wa mazao, taarifa za bei za mazao. Kabla mkulima hajaamua kuwekeza katika kilimo, anatakiwa apate hizo taarifa.
Kwa hiyo tuwe na tahadhari sana, tusije tukatoka na sheria ambazo badala ya kutengeneza zikabomoa, badala ya kusaidia zikaumiza.
Wananchi nao wakatoa maoni yao juu ya mswada wa upatikanaji wa taarifa.
Tuchukulia mfano mdogo tu katika uongozi wa kijiji, kama kuna swala limejitokeza ambalo linakuwa linawaumiza wale viongozi wa vijiji au lina maslahi kwao au linaumiza wale wananchi, haiwezi kutoka taarifa namna hiyo.
Kupata taarifa kwa Mtanzania au kwa mwananchi wa Tanzania ni haki yake, lakini serikali imekuwa imebana.
Serikali ikae na wadau wa habari wajadili kuhusiana na mipaka ya habari na jinsi ya kupata habari kwa ufasaha.